Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa mpaka myajue mnayo yasema, wala hali mna janaba isipokuwa mmo safarini mpaka mkoge. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmewagusa wanawake na msipate maji, basi ukusudieni mchanga safi, mpake nyuso zenu na mikono yenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kughufiria. Huwaoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wananunua upotovu na wanakutakeni nanyi mpotee njia? Na Mwenyezi Mungu anawajua vyema maadui zenu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi na anatosha kuwa ni mwenye kukunusuruni. Miongoni mwa Mayahudi wamo ambao hubadilisha maneno kuyatoa mahali pake, na husema tumesikia na tumeasi, na sikia bila ya kusikilizwa. Na husema Raai'naa, kwa kuzipotoa ndimi zao ili kuitukana dini. Na lau kama wangalisema tumesikia na tumetii, na usikie na undhurna, ingelikuwa ni kheri kwao na sawa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu amewalaani kwa kufuru yao, basi hawaamini ila wachache tu. Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yenye kusadikisha yale mlio nayo, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato, na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanyike. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa na husamehe yaliyo duni ya hilo kwa amtakaye. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi hakika amezua dhambi kubwa. Je, huwaoni wale wanaodai kuwa ati wametakasika? Bali Mwenyezi Mungu humtakasa amtakaye, na hawatadhulumiwa hata kadiri ya kijiuzi kilichomo ndani ya uwazi wa kokwa ya tende. Tazama vipi wanavyomzulia uongo Mwenyezi Mungu, na haya yatosha kuwa dhambi iliyo dhahiri.